Mwanzoni kabisa alikanusha na akaingia Instagram akaandika maneno mengi sana kwa hasira, akasema kwamba hakuna kinachoendelea kati yao, wenyewe ni marafiki tu. Huyu ni Zari the Boss Lady. Hiyo yote ni baada ya picha pamoja na video mbalimbali ambazo zilizidi kusambaa kwa kasi zikimuonesha Zari yupo na huyu kijana ambaye mpaka sasa hivi bado watu wengi hawajamfahamu vizuri kwamba huyu kijana ana shughuli gani, ana mishe gani mjini hapa ambazo zinafanya kumshawishi Zari aweze kuendelea kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa hivi ni wazi kabisa Zari pamoja na huyu kijana wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Mwanzoni walitaka iwe siri, lakini sasa hivi siri si siri tena. Zari anaonekana kufall in love kweli kweli na huyu kijana, na huyu kijana pia anaonekana kumpenda Zari kweli kweli, lakini swali ni moja tu, je, huyu kijana amempenda Zari kutoka moyoni au kuna vitu ambavyo amevipenda kutoka kwa Zari the Boss Lady? Of course, kama unamjua vizuri Zari utajua ni mwanamke ambaye ana mali nyingi sana, ana pesa nyingi sana, hivyo inakuwa ni ngumu sana kutambua kwamba mwanaume ambaye anakuwa naye anampenda kama yeye au anapenda mali pamoja na pesa alizonazo. Hilo ndio swali ambalo Watanzania wanajiuliza mpaka sasa hivi. Sasa kuna jambo ambalo kidogo limeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram. Ni baada tu ya siku ya jana Zari aliondoka South Africa. Alipoondoka South Africa akaelekea moja kwa moja Uganda kwa ajili ya shughuli zake za hapa na pale. Kama ambavyo unajua Zari ni mtu wa kuzunguka hapa na hapa. Sasa alipokuwa anaondoka South Africa waliagana vizuri sana huyu kijana, walionyesha mapenzi ya dhati kabisa, walikisi na vitu kama hivyo, hadi watu wakasema kwamba Zari hajawahi kuwa na mwanaume ambaye anafanya vitu kwa kujiachia kama huyo. Of course alishawahi kuwa na Diamond Platnumz, lakini kipindi cha Diamond Platnumz pamoja na Zari kulikuwa kuna mambo, lakini sasa hivi mambo kama yamepamba moto sana. Lakini pia Zari alipofika tu nchini Uganda akampigia huyu kijana simu kupitia simu yake, akawa anaongea naye video call, na Zari anatuonyesha hayo yote kupitia Snapchat. Inaashiria kabisa kwamba Zari kweli amempenda huyu kijana, lakini maswali ni kama yafuatayo. Watu wengi wanahisi kwamba Zari anafanya haya yote ili tu aweze kuwafanya ex zake wapate wivu. Of course Zari ameshawahi kuwa na wanaume mbalimbali, lakini tunaowajua sisi kuna Ivan ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, lakini pia kuna Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi yuko single. Sasa kama Diamond Platnumz atapata nafasi kuingia Instagram na akikutana na video mbalimbali za Zari za namna hii, lazima Diamond Platnumz apate wivu, na hiyo huenda ndio lengo maalum kabisa la Zari the Boss Lady, kwamba ampatishe Diamond Platnumz wivu baada ya kutazama video zao, baada ya kutazama vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea. Of course, katika wanaume ambao walimtesa sana Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz hawezi kukosa katika listi, kwa sababu kipindi kile Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na Zari, Diamond Platnumz alikuwa anaingiza wanawake ndani kwake, anamuingiza Hamisa Mobetto, lakini pia kuna binti moja wa Kiarabu alishawahi kumuingiza ndani. Sasa imagine mambo yote hayo Zari alikuwa anashuhudia. So this time inaonekana ni muda mwafaka kabisa wa Zari kulipiza kisasi kwa yote ambayo alifanyiwa na Diamond Platnumz, ili tu Diamond Platnumz na yeye aanze kusikia wivu. Lakini kwa kichwa cha Diamond Platnumz, unahisi kweli atapata wivu baada ya kutazama video, baada ya kutazama picha mbalimbali ambazo anajionea mwenyewe kupitia Instagram? Ukiingia tu sasa hivi utakutana na picha za Zari pamoja na huyu kijana. Basi watu wengi wanahisi kwamba Zari anafanya hivi kwa makusudi tu ya wapenzi wake wa zamani wapate wivu. Kuna Diamond Platnumz, kuna Kimbe wawili na vitu kama hivyo. Basi nikushukuru sana kwa kuwa umetoa time yako kubwa kabisa kusikiliza habari hii. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa ya Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Nikuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila siku. Nikushukuru na nikutakie weekend njema. Sasa hivi nakurudia na habari nyingine.